Naitwa Dr. Peter Nsanya, mganga mkuu wa halmashauri ya mji Kibaha. Siku ya leo ni siku ambayo tumehitimisha zoezi letu la madaktari bingwa waliokuwa kwenye hospitali ya wilaya kwa jina Lulanzi. Niwashukuru wale wote ambao wamejitokeza kuja kupata huduma hizi za afya katika hospitali yetu ya wilaya. Kitu ambacho tumejifunza katika wagonjwa wote waliofika ni wachache sana waliokuwa wanajua shida yao ni nini. Tulikuwa na madaktari bingwa wa kina mama, tulikuwa na madaktari bingwa wa macho, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani, madaktari bingwa wa mifupa. Wale wote wagonjwa waliofika, wengi wao walikuwa hawajui nini tatizo. Lakini tulikuwa na kitengo cha lishe, sehemu ambayo tumegundua watu wengi hawaelewi uzito wao, lakini wengi waliokuja wana uzito mkubwa kuliko urefu wa kwao. Kwa hiyo ushauri tumewapatia, elimu tumetoa. Kila mtu aliyefika hapa tumetoa elimu kwamba wawe na utamaduni wa kufika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kuangalia afya zao, isiwe tu kusubiri mazoezi kama haya. Wagonjwa ambao tumewapea au wateja tunawapata ni kama 673, lakini kati ya hao wagonjwa 159 wote walikuwa upande wa magonjwa ya kina mama, lakini kati yao wagonjwa kama 22 tumewagundua walikuwa na chembe chembe au dalili za shida kwenye kansa ya mlango wa kizazi. Haya yote inatuthibitishia kwamba kufika kwenye vituo vya huduma, kutoa huduma mara kwa mara na kucheki afya zao inasaidia kujua, na mtu unapowahi kupata matibabu inakuwa ni rahisi kwako, inakuwa ni rahisi kwa kujitibu, kwa serikali pia. Nichukue nafasi hii kumshukuru jemadari wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha shughuli hii, kwa sababu kama sio yeye kutoa mafedha kujenga majengo haya, vifaa tiba ambavyo viko hapa, wataalamu waliofanya kazi hii, tusingekuwa tunaongea hapa leo. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa kwake sana. Tunasema kwamba kazi iendelee na tuko nyuma yake, sisi tunachapa kazi. Katika zoezi hili pia kuna ndugu zetu wametusaidia kuchangia damu. Tumepata chupa za damu 65. Chupa hizi za damu zinasaidia sana kwa akina mama wajawazito na watoto wanapofika kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya wakiwa na shida ya kupungukiwa damu, tuwasaidie. Kwa nishukuru kwa Mheshimiwa Rais, nishukuru kwa uongozi wote wa wilaya hii, nishukuru kwa wananchi waliojitokeza. Tunasema kwamba zoezi hili la leo la siku mbili muda haukutosha kutokana na wagonjwa waliofika hapa kwetu. Tunaahidi kwamba zoezi kama hili litakuwa endelevu kwenye kituo chetu kila baada ya miezi mitatu. Lakini kwa kumalizia kwamba wananchi wasisubiri mazoezi kama haya, wafike kwenye vituo vyetu, wafike Lulanzi, madaktari na wataalamu wote wapo, vifaa vipo, wasisubirie zoezi kama hili, wafike tuwasaidie. Sisi tumesha kuwa tayari, tunawasubiri wao.
Mimi jina langu naitwa Efron Erasto Dhambi. Nimekuja kupata huduma hapa kwa ajili ya afya yangu ambayo nilikuwa najisikia kuumwa maumivu makali katika mwili na hata katika mifupa yangu, magoti ndiyo yameachia kidogo, lakini tunashukuru kwa ajili ya huduma hii ambayo mmetuletea. Tunawashukuru sana, asanteni, na tunawaombea kwamba Mungu awazidishie tena kuleta hii huduma, maana inatusaidia sisi jamii ambayo tuliopo hapa. Mungu awabariki sana. Hizi dawa ambazo nimeandikiwa na madaktari zitanisaidia, naamini hivyo kwamba zitaniponya. Asanteni. Na hii taarifa nilipata kupitia kwa kijana wetu, alitupigia simu akatuambia kuna huduma huku Kibaha. Basi na sisi tukaja na mume wangu. Asanteni sana.
Nilipata taarifa kwa jirani yangu kwamba kuna matibabu ya macho inatolewa bure.
Basi ibidi nichukue bodaboda nikakimbia huku kwa sababu nasumbuliwa kidogo na macho, hata kusoma siwezi kidogo. Basi nimefika hapa hospitalini, nimepokelewa vizuri, mapokezi ni mazuri. Nimepokelewa vizuri, nimeenda, nimehudumiwa vizuri, huduma yao ni nzuri na nimepata miwani. Kwa hiyo sasa hivi naenda kusoma vizuri, hata Biblia naweza nikasoma. Maana sisi wazee kikubwa sana ni kusoma Biblia sasa hivi. Kwa hiyo nashukuru kwa hospitali hii wamenihudumia vizuri, asanteni.
Niko hapa kwa ajili ya huduma ambayo nilijulishwa na kijana wangu Elia kwamba kuna huduma inatolewa. Basi leo tumeamka na mpango huo, mimi na mke wangu tumekuja mpaka hapa kituoni. Tunafurahi kwamba tulipokelewa kabisa na hatukupata usumbufu wowote mahali pale, tukaandikishwa, tukaelekezwa tupite wapi, tupite wapi, na kila tulipopita kwa kweli tulipokelewa na huduma tumeipokea. Wale ambao waliotupokea kwa kweli lugha zao zilikuwa zinatia moyo, na hata kama walishindwa kutatua baadhi ya matatizo walituelekeza tuende wapi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba huduma hii imetia moyo, na hasa kwa baadhi ya watu ambao pengine kipato chao si kikubwa. Huduma za namna hii zinatia moyo sana, na tunamshukuru Mungu kabisa kwa ajili ya nchi yetu na vile wanavyofanya kwa ujumla wake, tunashukuru sana. Hata sisi wazee tunatambulika na kupewa nafasi yetu.